Welcome. I'm Sebastian Mahfood, and you're listening to WCAT Radio, the on-air wing of En Route Books and Media, bringing you the dulcet sounds of Catholic wisdom.
Hello, this is Kahama Emmanuel Peter, and you are listening to WCT Radio. Today I'll be bringing before you a serious topic, a serious talk on the murdering of the innocent children here in Tanzania. It has been a week now since this incident, the awkward one, so to say, and a very, very strange act to start happening here in the country. Up to now, as we are talking, it's about 7 children who have been murdered and some more children who have been kidnapped. The perpetrators of these, some of them have been arrested and some of them have not been arrested. What a serious unjust act. So awkward and so barbaric of killing innocent children. It's a question that in a country like Tanzania, one of the most beautiful natural land in the world, which is having about 54 million population size as per December 2018, basing on the National Bureau of Statistics Center sources of Tanzania. Tanzania up to now has about 35 regions, while its GDP growth is at a rate of about 7.1 according to the same source. Now, what has been happening lately in one of the regions called Njombe, which is in the southern highlands of Tanzania. This region is bordered with the other regions called the Iringa, another region which is called Mbeya, and another region which is called the Ruvuma. Now, what has happened recently up to now, and why have we decided to come up with this topic? Last month, by the end of the last month, 3 children from the very same family were kidnapped and killed, while some more 5 others also children were also kidnapped. These 3 children, all of them from one family. One of them was Godliver Mwenda, who was 18 years old. Another one was Gaspar Nziku, who was just 8 years old. Another one was Gilbert Nziku, who was just 5 years old. These children were from the very same family, from same village, from a village called the Ikando village in Njombe. Now, the question came in, why this is happening? Is it the first time for this to happen in Tanzania or in other parts of the world? Now, I said, I'm still very young. I should find the truth from adults. So I went and I had to interview some of adults who have happened to live in Njombe, Iringa, and other places. Myself, it happened I lived in Njombe for 43 days, as I have also some of my family members in Njombe. Now, the question came and the answers were like this. Was this the first act or the first incident for this kind of killings, especially of the children in that region? The response was, this is not the first time. It has been in many years happening that children have been killed, children have been offered as sacrifices, and children have really, really been mistreated in these places. And not only children, even adults, even adults, old people, and people with a gentle edge, people who could produce for the family and all that.
But the question came, why this murdering? Why killing these children? Or why killing these people? The history tells us before the coming of the missionaries in Africa, Africa had her own traditions, rituals, practices, and beliefs. Those beliefs, some were good, some were bad, but then it was there, they were there, and as time goes, these things have taken down roots. As missionaries kept on moving, spreading the gospel of God, the good news, people started changing. But now, those who remained with these practices, they have been using them for different purposes. Now, what are those purposes? Some of them includes witchcraft. What is witchcraft anyway? I asked this mzee, who was not really ready to disclose his name, and he openly said, witchcraft is not only in Africa. Witchcraft is not only in Tanzania. Witchcraft is all over in the world, even in the very, very modern countries in the world. These things have been there and are there. If you go to countries like in Asia, you'll find these things are really, really happening. But now, as this goes, why do we still see this so much in Africa and so much in these developing countries? People are still looking to have better lives. People are still looking to have good lives. If they are still looking for a better living standard, they are trying now to use whatever power they have, whatever knowledge they have, so that they can attain a certain goal or a certain level of life they want. While doing this or while practicing this, some that are using those traditional practices, whereby witchcraft is one of them, and this implies that someone will be having some kind of natural power to command over some aspect or over some certain matters. And during the command of this person would do or would act in a way, maybe he would mix up some two roots of some two different trees and command them into some certain kind of power and send them to commit the action or the omission of what he or she wanted. Now, this is what is called the black science, because whenever these things are being done or perpetrated, it's really not easy for you, a person who do not have spiritual eyes. You cannot see them because there are things which are done using the dark, dark power or the dark science. Now, if someone would use the same for some good reasons, maybe for calling for rains, maybe there would be a drought in that year or for some years, then people, they decide to go and they do some prayers, maybe on a hill or on a mountain or under a big tree. So these are the same things which would be used now to make sure that people get good result out of what they are asking. But to those who are not wise, they are still using the same knowledge, skills, and power into humiliating others, into killing others, into stopping the lives and the developmental process of others. So for those who are killing, it must be for some reasons, either because of jealous, maybe they hate someone, or they have just so like someone is moving in a way that they are not impressed. These people, they will command their power to go and kill these people or stop their programs. There are people who would wish now to make their power move as much stronger or much better than previously. These people, they'll also try to use the very same forces to empower themselves. But in empowering, it seems these people, they have to offer sacrifices. As we saw in the Bible, especially in the Old Testament, that God Always asked the people of Israel to offer him sacrifices. And these sacrifices were always in terms of blood. So that means these people also have to offer sacrifices. But now they must offer sacrifice which is so connected to them, which is so connected to their blood, or which is so important to them, or rather, what seems to be a barrier towards their success. This is where you find even people from the very same family, they would kill their relatives maybe for wealth. They would kill their own children. They would kill their own sons and daughters, or even their parents for the sake of gaining wealth. These things are happening. If you go out there on the street, very many people, they will tell you. And there are people who are claimed and evidently claimed that this person is wealthier because he or she gave a sacrifice of his or her own son or of his or her own daughter. Now the question comes in, why is the government not dealing with them? It's a bit challenging, and the law has not managed to cover the questions of the black science, because in the court, for whatever is happening there, it has to be attested there. It has to be really, really witnessed before the court of law. How do we go and prove over these things? So you find it has become already a difficult question on how the government can deal with these things before the court of law. But the matter of the fact, people are saying these things. And if people are saying these things, they must be really, really happening. So you can see witchcraft has been one of the reasons as to why people are killed, why people are murdered, why people are disappearing in our communities. As for example, what happened in Njombe, you will see one of the people, the neighbor from this village where these children are killed. This person, I'll quote it in Swahili, then I'll also interpret it in English. According to the report given by the government, as I got it from the online source, the person stated that, I'll quote it in Swahili. Mimi natoka katika kijiji cha Ikando, wilaya Njombe. Kumekuwa na matukio mengi katika kipindi cha nyuma ambayo vifo vya kusikitisha vimekuwa vikitokea, na swala hili limekuwa likihusisha watoto wadogo na ndoto zao zimekuwa zikikatishwa, kwa sababu vifo hivi ni vya ghafla sana, vya kikatili, na sio mara ya kwanza kwa matukio haya ndani ya mwezi huu. Naiomba serikali kuimarisha ulinzi katika maeneo haya. Sasa naishi kwa hofu hapa nyumbani na mke wangu, alisema baba wa marehemu wa watoto hao. Now, directly indicating that there are issues of witchcraft in this region, another person from the same village said, I'll quote it as though it's written here. Akizungumza kwa sharti la kutotajwa jina lake, mkazi wa kijiji cha Ikando wilaya Njombe amesema matukio hayo yametokea sana kipindi cha nyuma, huku akiomba serikali kupiga vita ramli chonganishi kupitia uhalali wa waganga wa kienyeji waliopo wilayani hapo. Now this tells us that, as the father was saying that these children have been brutally killed, then another person from the same village said these actions have not started just last month. These actions have started since many days back, probably many years back, not just last month. Now, the question comes in, why this? It's because of the witch doctors. The witch doctors who have been claimed to be the source of all this. Now, they're the ones who are telling people that if you want to become a rich person, what you are supposed to do, go kill someone, because that person is having a kind of a gift in his body, whereby if you get parts of his body, or if you get parts of his blood or hair or something of that kind, then You will be rich. We shall mix it with some other things, then you can become a rich person. So you can see it's because of the witchcrafts, the witch practices, people are dying here. So how these children are killed. Now, I'll also take a part where the doctor said on how these children are killed. I'll also quote it in Swahili, then I'll also bring a part of it in English. I'll paraphrase it in English. Akizungumza juu ya mauaji hayo, kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya Kibena Barnabas Baraka amesema vifo vya watoto hao vimetokana na kushambuliwa na vitu vizito na vyenye ncha kali maeneo ya kichwani, huku mmoja kati ya maiti hizo akiwa amekatwa sikio la kulia. This means what? The doctor from that region was saying that these children who were killed, seems they were killed using very heavy things, by their head being knocked by very heavy things on their heads, and one of them was chopped. The ear was chopped. So you see, the question comes in, why do you kill the children and chop parts of it? It's what we were saying, that people are saying, the adults have told me that this seems it's because of the rituals and on the by the witch doctors that they tells you, bring some parts of this person or maybe a blood from this person, then at the end of the day you become rich. This is very serious. This is very hard in a country where people are Christians, in a country where people are Muslims. We are still facing such immoral and brutal actions. The motive behind all this is the witchcraft. Now, what's another reason? Why do people still kill, apart from the issues of the witchcrafts? One of the adults whom I talked with some hours ago, he told me people are killing others because they need power. Especially people are struggling for political positions or for power in the offices. Most of them have been practicing these strange rituals, strange traditions of sacrificing others, believing that their names will be seen as good, their power will be raised, and they'll be seen as important people in the community. This person told me, if you really want to believe about this, you just wait during national elections or any other elections in the country. You will see that there are some regions where some of the political figures would really be running towards those regions, because those regions are very famous for witchcrafts, for issues of practicing those traditional rituals to help people to attain their goals. So there are people who are killing others because they need to gain power. And to be sure about this, I also recorded part of what the region commissioner of Njombe said on the news, which was broadcasted by the TBC 1 on a day before yesterday, when more people were also said to be killed. Let me share with you this, as he also said.
Sisiti kusema wataumia waliopo na wasiokuwepo.
Akizungumza na wakazi hao, Ulisendeka amewataka wakazi wa mkoa huo kuacha tabia ya usiri katika masuala nyeti ikiwemo matukio ya mauaji ili kurahisisha upelelezi.
Na nataka niwaambie na maafisa wakuu wa wilaya, awe bibi kizee, awe baba mzee, awe mtoto mdogo, akiondoka katika mazingira haya tatanishi, familia nzima tunaishukia, kwa sababu tulichobaini Njombe, kafara zinazotolewa kwa watu wazee na kwa binadamu wengine inatolewa na familia yenyewe.
Pia amewatahadharisha baadhi ya wafanyabiashara na viongozi wa siasa wanaojihusisha na vitendo vya ushirikina.
Wewe mfanyabiashara, na tungependa kuanza na hawa ambao ni matajiri wanaoaminika wamepata utajiri kwa njia hizo, Watatusaidia.
Ili kusisitiza ujumbe uliotolewa na mkuu wa mkoa, lugha ya Kibena imetumika na wakazi wa mji wa Makambako wakiunga mkono maagizo hayo.
Ndugu zangu wana Njombe, hata Wabena, sisi Wabena kinachonituua ni siri siri. Kindi nyerani walongere sherituko mnewe uchafu wetegea wifungo.
Na sisi kama viongozi wa dini tuendelea kuwaambia watu habari za kumcha Mungu, kwa sababu yote haya yanatokana na uchu wa mali na njia za udanganyifu za kujipatia fedha pasipo kufanya kazi.
Kwamba kuwadhibiti sana sana wafanyabiashara wakubwa walikuwa wamesema, kwa sababu hao ndio chanzo sana sana cha haya matukio. Sababu ni kweli, maana haya masuala yapo, ukienda sokoni huko.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Njombe Ruth Msafiri amewatahadharisha wakazi wa wilaya hiyo kuwa makini na matapeli watakaojifanya polisi.
Ukisikia unadaiwa pesa, jua tayari huyu ndio mwenyewe. Tusaidie kukimbia kutoa taarifa ili namba tulizokupa hizi zikusaidie kuwapata kwa haraka.
Tatu Abdallah, TBC, Njombe.
As you have heard, the reporter was reporting from Njombe region. You heard the RPC and the regional commissioner. They were saying, it seems there are big political persons there. There are very big rich men and women in that region whom they are believed to have attained their richness or their political powers by offering sacrifices of very, very innocent children and adults. And he said openly, there are people who are believed, and he is going to start with them. This means what? There are people in this country who have been attaining their political legacy. They have been attaining their financial and the good economic status simply because they have been killing others. Here now we are, we have realized what is another cause, another reason for people being killed recklessly and negligently as that way. So people seeking for wealth, people seeking for power are also involved in these things. The question comes in now, why are people still doing this despite the fact that we are having religion and we are having education? It seems that the education we have and even the religion we have has not really been rooted so much into our heart and mind. We are still having most of this knowledge in papers and not in our mind and the brains. Because instead of working hard, people go killing others so that they can practice some of the riches to ensure that they are gaining wealth. We have heard in the recent years, probably not most of us, we had ever heard about the Freemason activities and how people do gain wealth and richness out of it. Here now we have started seeing serious indicators and serious signs of what is so-called the Freemasonry practices is really happening even in the local communities or in the local ways. I'll still find some other days to talk about what does this mean by where or why have I related this to the Freemason practices for gaining wealth. It seems these people, they have similar ways of acting. These people have similar practices that they need to offer sacrifices, they need to kill innocent people, especially the children. And that's why today we are witnessing that there are so many people in the world whom are pushed to practice or to do abortion, which is the culture of death. They have opted that because either knowing or not knowing, they are doing sacrifices of which the evil one, the Satan is very happy because they are killing innocent people. While those children who are very innocent killed in those strange ways, it becomes a sacrifice, and the evil one is very happy. That's why there are people who are working for the Satan, for the devil.
They are really coming up with the different methods, trying to sophisticate, making abortion a very simple matter, a very simple case, and all that. Trust me, we are there to struggle against this. Trust me, we are there to stand against this. We believe that this war is not our war. We are just the instruments. But this is God's holy war. Because God needs his people to be safe. He needs the children to be safe. Christ, the Lord our God, said, "Live and let the children come to me." Why did he call the children? Because he knows those are the very, very innocent people. Those are the treasury of God. They are the example of how the life should be. So killing them is killing the treasure and killing what God is. Children, they are the very, very image of God. So I'm not really, really surprised by all these or by whatever is happening, because I know now the culture of death is everywhere now. The culture of death is really, really surrounding us. Now, that being the case, that being the question, I am really, really now calling upon everyone in the world, everyone from every angle of this world, to start looking for the possible means, possible ways to protect children. Because as Donald Trump, the president of the USA, he once said, every child is a sacred gift from God. Every life is worth protecting. When we look into the eyes of a newborn child, we see the beauty and the human soul and the majesty of God's creation. We know that every life has meaning and that every life is worthy protecting. President Donald Trump. Now, that is our task. And now, that's why I'm also calling for the justice of the murdered children in Njombe. I have so much trust in the government of the Republic of Tanzania, the government of the United Republic of Tanzania, under His Excellence Dr. John Joseph Pombe Magufuli, the fifth president, whom since he took over power, a lot of good things have happened in this country. A lot of infrastructures have been constructed in the country. Respect in the public offices have really been regained, and people now are hard workers. Now, I believe with his power, with his love to the innocent people, to the people who are marginalized, will really go down to these places. I believe that he's already in Njombe, even if it's not physically, his good people, national security is there, and strong people are there working out on this. We are, especially I myself, as the director of Life Runners in Tanzania, I am really, really asking for the authority to help us to find the justice of these murdered people. And as it was indicated that it involves the families to offer sacrifice of some of their family members so that they can become rich, we should find these families and we make sure a good lesson is taught to them and even to the nation. These people has to really be found. These people has to really be brought into justice. Another thing is to ensure that no more children is kidnapped and no more children who is killed. That will be something of so much importance in our heart. We are not pressurizing the government, but we are calling for everyone in the society, every person in the country, especially in Njombe region, to sit down and make sure he or she is alert, he or she is ready to fight against this. Even if it will be possible to reveal everyone who has ever been suspected by this, then the justice has to prove this. To have every now and then night security and checking of everyone who is going around. Because without that, the community is going to be a danger. And now, this is not only for Njombe. This should be an alert for all of us in the country.
For all of us in all the regions in the country, because as it started some years back, the murdering of the albinos in one of the regions, especially in the Lake Zone, where we are having the more gold mining centers and the diamond mining, more children, especially the albinos, were killed. They were tortured. Their hands were chopped. Parts of their bodies were chopped, only for some reasons that people were going to practice some rituals. When I was talking to one of the people again, why people are targeting the albinos, then one person told me, it is believed by those who are practicing it that in the bones of every human being, we are having kind of lipids or fluids in our bodies, whereby these are the targeted content from the bodies of the albinos, so that when they are mixed up with some of the other things during the rituals, the person who has brought that will be granted the wish he or she wants, will be a rich person and the stuffs of that kind. Because the albinos have been associated with some of, it's kind of, they are having a kind of a special essence whereby the Satan likes that, the Satan loves that. So whoever takes that to the Satan, the Satan will give them whatever they want, which is very awkward, which is very strange. Why are we not working hard? Why are we not doing the right things so that we can become rich? Because we need to become rich through simple ways. We really need to become strong people through shortcuts. We really need to gain popularity through shortcuts. It's as always been said, shortcuts are wrong cuts. There are people who are just proud of themselves that people fear me because I'm a witch. And you question, what does that mean? You are a witch, then what? So what? So there are people, they feel that is something of pressure, being proud of. But these witchcrafts you are having is for what good to the community and to the society. I am calling upon everyone in the community, everyone in the country, everyone in the world to scream until we find out everyone who have done this has given out a real account of the cause of all this, and the justice must really be done. The justice must be called upon. We should all of us scream for this and find out why unjust act to the innocent children. Thank you so much for listening to me. I'll bring more to you as time goes. Thank you for listening to me and listening to WCAT. God bless you. Oh, sorry. As I was about to wind up, I've recalled of one thing which I heard from one of the professors from Kenya, Professor Patrice Lumumba, as he was mentioning that there are some brutal acts also which have ever been done by even the presidents. Children have been killed by even some of the very first presidents in Africa. Now you can see how bad this is, as it also said, it was said that Adolf Hitler killed so many young children from the Jews. Now, let us listen a bit of what Professor Patrice Lumumba said when he was giving a talk in Dar es Salaam University. Here it is.
Using leaders that one cannot recognize. How many of you will forget Jean Bedel Bokassa of Central African Republic, that man who murdered little children in the streets because they did not buy uniform from his wife? That Jean Bedel Bokassa. How many of you will forget Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga, who changed his country's name and presided over a kleptocratic regime?
You have heard him that it also happened some years back in the Central Republic of Africa. We are really, really on a serious situation. All of us, we should come together, find a way to make sure Justice is attained, life is respected, children are loved, children are respected, and children are protected. It's a call for the protection of the rights and love to the children. Thank you. Wapendwa wasikilizaji wetu, leo tutakuwa na mzee wetu mmoja ambaye hakupenda kutajwa jina lake, lakini basi ni mzee wa umri usiopungua miaka 75. Ameishi katika sehemu mbalimbali za taifa letu hili la Tanzania, lakini basi pia katika sehemu mbalimbali za Afrika Mashariki. Leo tungependa kujadili na yeye wala watupatie uzoefu wake kidogo juu ya swala hili ambalo limeibuka katika taifa letu la Tanzania, hasa katika mkoa wa Njombe. Kumekuwa na kesi ambazo zinaripotiwa za mauaji ya watoto pamoja na wazee katika jamii hiyo. Basi ikiwa ni swala ambalo ni kubwa sana, ambalo linagusa maisha ya wanadamu, linagusa uvunjaji wa sheria za taifa na za kimataifa, kwa sababu haki ya kwanza ya mwanadamu ni haki ya kuishi. Kwa tunapoona watoto wanaanza kuangamizwa wakiwa ni viumbe wasiokuwa na kosa, kwa kweli inatutia hofu, inatupa mashaka. Basi niliamua kutafuta wazee wenye uzoefu baada ya kuwa nimeona katika vyombo vya habari, hasa TBC jana, mkuu wa mkoa wa Njombe Mheshimiwa Ole Sendeka akisema inaonekana mauaji yanayoendelea katika mkoa huo yanahusishwa na familia zenyewe, kwa sababu wanafamilia wamekuwa wanaonesha usiri mkubwa sana badala ya kushirikiana na serikali kutafuta nani aliyetekeleza tendo hilo. So inaonekana kuna siri nyingi katika hayo. Ili kuweza kujua hayo na kwa nini yamekuwa yanatokea huko, nikaona nimtafute mzee ambaye anaweza akatufumbua walau kwa sababu ya uzoefu wake. Hivyo basi nitakuwa naye hapa, naomba tuanze kusalimiana naye, lakini basi pia tutamuuliza maswali mawili matatu. Mzee, shikamoo.
Na
Habari ya asubuhi mzee.
nzuri.
Basi mimi ningependa tushirikishe kidogo kwa uzoefu wako, ni nini maana ya haya yanayotokea katika mkoa wa Njombe kutokana na uzoefu wako?
Haya yanatokana na kwanza, mila za kale bado ziko, za wazee wa miaka 1800 na kitu bado zipo kule. Dini zimeanza kuingia na kufuta hizi, lakini kule zimechelewa, bado wanazo mila hizo, wanazo. Kwa hiyo madawa mambo haya ni asili ya kale, bado wanayo. Kwa hiyo wamisionari wameingia kule wamechelewa. Ndio maana kuna baadhi ya sehemu fulani mambo mengine yamepotea potea, lakini kule wamisionari wamechelewa. Kwa hiyo lazima hali hii wanayo. Hiyo sio hali ya leo, ni ya siku nyingi, ya siku nyingi kule.
Sasa unasema hizo ni mila, maana uchawi,
Ni mila, yani uchawi. Uchawi mnasema nyinyi uchawi, lakini ni dawa, ni miti inatengenezwa kufanyia kitu fulani. Kama unasikia matego, nenda Njombe.
matego maana yake nini?
Matego maana yake ukimuuza, anachukua mti huu na huu anautengeneza, anachukua jina lako analiweka katika mchanga fulani au katika dawa fulani, alafu anafukia mahali fulani. Kila alafu anasema maneno hayo maneno, kuna kuwa na mapepo inaitwa ing'ombe.
Ing'ombe.
Ing'ombe ni kama ni pepo fulani, basi inaua kila mwaka kwako. Kuna mawili, ukimuuzi anakuwa, au yeye kama anataka utajiri anaweza kwenda kwa mzee fulani akataka utajiri kutokana na hiyo hali. Kwa mfano yeye ya Njombe ya juzi ya kutoto kuua wale watoto wale, na wasiwasi, yule mwenye familia alimuuzi mtu au yeye alikuwa anataka mali. Basi
Okay, tumeona serikali kupitia mkuu wa mkoa na pia kamanda wa polisi wa mkoa wa Njombe wakitoa tamko kwamba kumekuwa na usiri mkubwa sana miongoni mwa jamii au familia ambazo mauaji hayo yamekuwa yanatokea. Kwa uzoefu wako wewe, labda kwa muda ambao uliwahi kuishi kule, je, umeona hayo kwa kiasi gani?
kuyaona namna gani?
Yaani inamaanisha kwamba pengine katika kuishi kwako kule unaweza kusema labda kuna watu ambao umewaona kweli wakifanya haya mambo, au jamii ikisema huyu na huyu na huyu wamefanya haya mambo, Na labda wakawa na mali kweli au
Nimeona tena, nimeona sana wengi tu kule. Ukitaka kuelewana na ukitaka kuelewana na Mkinga na Mbena, hasa iko sehemu za Wapangwa wale wana dawa za kuweza kukufanya uwe tajiri. Mapepo wanayo. Nyinyi mnaita mapepo kwa leo, lakini wanazo dawa za asili. Ndio maana Mwenyezi Mungu alipokuwa kiumba dunia hakutanguliza kumuumba mtu, alitanguliza kuumba vitu. Hivi vitu ni hii ile huyu mtu aje avitumie. Kwa hiyo kuna mti na mti, anaweza kachukua mti huu na mti huu akiuchanganya na aina fulani ya mafuta pengine. Sawa, kwa mfano albino. Albino anaweza kachukua vitu hivyo akachanganya, akimaliza kuchanganya anaua mtu.
okay. Kwa hiyo tuseme ni aina fulani hivi ya science ambayo kwa kweli
Wewe unasema science hiyo ni kawaida tu. Wanaita Waingereza wenyewe wasomi mnasema black science. Na wazungu wanayo hii. Na wazungu wanayo inaitwa black science.
okay.
Yani kitu kisichoonekana lakini kinaonekana. Tena ni Tanzania nzima hivyo hii hali ipo, sio kusema mna gani, hapana. Kilichosaidia kidogo misionari kuingia katika Afrika au Tanzania imepunguza kasi, lakini ilikuwepo na ipo mpaka leo.
Okay.
Kuna makabila fulani bado hawajaelewa Yesu nini, bado. Si Yesu ndiye amesababisha hii madada yapotea, lakini hamna, bado watu wanayo. Utamsikia mtu anaitwa John wa jina. Kwa hiyo unamkuta John yuko hapa, dini iko London. Inamfukuza dini, lakini anaikimbia, anadai. Ili yani kule kwa mfano akifika Njombe akiitwa mchawi anaona raha sana. Nimeona kuna watu walikuwa wananieleza kabisa. Sasa mimi nikisikia naitwa mchawi huwa najivuna kwenye kijiji, kumbe wananiogopa watu. Na kweli anafanya.
Oho. Kwa hiyo kumbe basi katika jamii nyingine inaonekana uchawi ni sehemu ya fahari ya maisha ya mwanadamu.
So uchawi hiyo Mungu alitengeneza hiyo madawa, alitengeneza miti, ila hatuijui tu.
Sasa uchawi kama uchawi, uchawi ni nini? Kwa sababu pengine kama
Uchawi ni kufanya kitu ambacho ukioni, ndio maana ya uchawi. Lakini yani anaweza akachukua mti huku, na miti imetengenezwa, imeumbwa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana kila mti una majina yake. Kila mti una majina yake. Na yale majina wazee walikuwa wanayatumia kwa kutengenezea kitu ili mtu asiumie au ili asiumie yeye. Miti mingi walikuwa wanaweza kuitumia wakachukua. Mtu anaweza akatembea na jani tukaliweka mfukoni. Akapita mbele ya simba, simba asimuumize. Simba ataona anakimbia, kumbe anakuwa pale pale. Yeye anapita.
kweli naona hiyo ni uchawi. Naona kweli hiyo.
Uchawi na unakosea kusema uchawi, basi Mungu kumbe hafai. Usikiliza, Mungu huyu naye hafai, kwa sababu hii miti aliumba Mungu kwa ajili ya binadamu, akawapa na akili za kutumia hiyo miti. Kwa hiyo sio uchawi, utakatifu tu ule.
Sasa kama ni utakatifu kweli, kwa mfano.
Sipokuwa tu ni sio vizuri kudhuru watu, usiumize watu, yani usimdhuru mtu, usimuue mtu. Ndio pale ndipo inapatikana neno uchawi. Lakini miti ilikuwa inasaidia kwa wao nyakati hizo. Kwa mfano hatukuwa na dawa zile za kizungu. Sasa watu walikuwa wanatumia dawa.
Okay. Kwa kumbe sasa watu wana vitu vingi ambavyo ni vizuri na wanavifahamu, lakini pengine wanavitumia vibaya.
Ni vibaya, wanavitumia vibaya kwa kutokana na dini imekuja, lakini walikuwa wanaona sawa wakati ule.
Okay. Okay. Na swala hili pengine umesema sio tu katika mkoa wa Njombe.
Africans
Je, katika Tanzania hii kwa mfano, mambo hayo yamewezaje kulisaidia taifa labda katika mita?
hawezi kulisaidia sana sana tu ni kuwasihi mashirika ya dini yajitahidi kusambaza imani. Na anaposambaza imani, wasisambaza imani na kuwakashifu, yaishi. Hiyo haiwezi kuisha. Iko pale pale tu.
Pengine swali langu la kwamba labda hizi ndizo mbinu zilitumika labda wakati wa mapambano mbalimbali katika jamii za nyuma.
Tena sio hapo ndio umefika, nenda Songea. Songea kule kulikuwa na vita kati ya Mjerumani na Mngoni. Kila Mjerumani alipokuwa anapiga vita, alipopiga risasi inageuka kuwa maji. Walitumia miti. Tusishangale watoto wale kufa Njombe kule. Kila hata sehemu za Unyamwezi huko vile vile. Wakina Kiungi wanapigana na Wajerumani. Wamewakuta Waafrika Wanyamwezi wanafua chuma. Anakachukua kachuma na kaweka kwenye, anakatengeneza kachuma. Chuma inatengenezwa kabla wazungu wajaje, Wanyamwezi walikuwa wanatengeneza chuma hapa. Ukienda sehemu za Sikonge ipo. Alikuwa anatengeneza kashoka hivi. Anakakanga kwenye miti. Majani haya na majani haya, anakakanga na dawa fulani. Maliza, alafu anakunywa maji. Maliza kunywa maji, dawa ni ile dawa ya maji, alafu anakadumbukiza kale. Akipita mbele yako kichwa chako kinaanguka chini. Wajerumani wamepigana naye miaka 10, Chifu Kiungi. Sasa dini ndio imesaidia. Hizi ndio zinafutika futika, wamekaza kaza sana kufuta, lakini hizi dawa zipo, wala sikudanganye mtu.
Okay. Kwa hiyo kumbe basi mambo haya yamekuwa na mizizi mikubwa sana, pengine yametumika katika mapambano ya kivita,
Vita hakuna cha nini.
yametumika katika kusaidia watu kupata mali,
Mali na kusafiri.
kusafiri.
Mtu anaweza kanataka anasafiri, walikuwa wanatoka Mwanza, Tabora kwenda Pwani, walikuwa wana silaha kwa miguu, walikuwa wanatembea na vitu. Anajua kabisa poli hili kuna wanyama, kuna majoka makubwa, ameshikilia kitu hivi, yule nyoka msogee wala simba msogee, anakatisha.
Sasa inaonekana dawa hizi sio mbaya, lakini pengine matumizi yake ndio yanaleta ubaya. Je, kwa sasa pengine mbona hata huo uzuri wa hizo dawa pengine hausikiki sana kama ubaya unavyosikika?
Dini tuwe vuruga vuruga, lakini zipo.
Kwa sababu pengine hata dini sidhani kama inakataza kutumia vitu vya asili katika mambo yaliyo mema.
Walikataa. Sasa unasema wema, unasema wema, lakini sasa mtu kimuuze nafanya.
Okay. Basi ni swala ambalo linajaribu kutufanya tufikirie sana kwamba inawezaje kiungo cha mwanadamu kikatumika tena kumuondoa uhai wa mwanadamu mwingine, unaondolewa, unachanganywa na miti fulani, alafu mtu mwingine anapata mali. Labda viungo vya albino, kwa sababu yeye ni albino, ukivichanganya na kitu fulani mwingine anapata mali. Ni kitu ambacho kidogo tunashindwa kukielewa sana. Lakini pengine uhalisia wake ni upi kutokana na uzoefu labda wa jamii na umri wako, pengine umesikia mengi.
Sikuelewi unasema nini.
Yaani ninajaribu kuuliza kwamba kutokana na uzoefu wako umesikia mengi, na katika kusikia mengi pengine umewahi kusikia watu wakisema labda hiki kinatokea hivi, labda mtu akichukua dawa kiungo cha albino kwa mfano kina uhusiano vipi na dawa na miti.
Waza kiungo cha albino wengi wanasema ni mfano wa mapepo, majini. Ndio wanatumia albino, wanapomuua wanachukua na kamua ile mafuta yake, wanachanganya na dawa fulani, anafanya inakuwa.
Okay.
Ndio maana nasema albino huwa hatujaona makaburi la albino. Ni kweli, ni Afrika nzima. Ni yote kaka, na tuseme Afrika, hata Asia. Afrika, Asia yote ile wanatumia mafuta ya albino ili wapate mali. Ili wapate mali. Yale mafuta yanachanganywa na baadhi ya miti fulani. Kuna miti fulani unaifahamu, unachanganya, maliza, unaifanyia, unaweza kuifanyia, unaanza kupata mali.
Ya, ninaona ni mambo ambayo ni magumu kidogo, tena pengine sio kidogo, ni magumu sana, lakini basi ndio umekuwa uhalisia na ndio umekuwa ukweli ya yale ambayo yanatokea katika jamii yetu, na pengine uzoefu huu ambao tunapatiwa leo unaweza ukatusaidia sisi sasa vijana wa leo kuendelea kufanya tafiti mbalimbali za kwa nini jamii zetu zimekuwa zinatumia sayansi ya asili au uelewa ule wa asili katika kutekeleza mambo ambayo pengine kwao ni mazuri au pengine ni ya mafanikio, lakini yana madhara makubwa kwa baadhi yetu sisi. Ni swala ambalo kidogo linatisha na linasikitisha sana, kwa sababu ukiangalia ndani ya wiki hizi mbili kumekuwa na presha kubwa na hofu kubwa sana miongoni mwa baadhi ya familia za mkoa wa Njombe, lakini taifa zima pia na hata ulimwengu mzima umekuwa na mawazo, kwa nini watoto wanauawa, watoto ambao hawana makosa. Lakini katika kufuatilia imeonekana watu wanafanya haya kwa ajili ya kutafuta mali. Na pengine mzee, ukiangalia katika mkoa ule wa Njombe, mimi nimekaa Njombe kwa siku 43. Nimeona kweli ni mmoja ya mikoa ambayo inakuwa kwa haraka sana. Nilisikia mkuu wa mkoa jana akisema kwamba tutaanza na matajiri wakubwa katika mkoa huu wa Njombe. Sasa nikaona mpaka kama imefikia mpaka serikali imeguswa na swala hili kwamba inaonekana watu ni matajiri kwa sababu ya kuua kwa ajili ya kupata mali, na wakati kwa upande mwingine unaona kabisa serikali ukienda mahakamani na ukasema swala hili ni la kishirikina, huyu kafanya hivi, mahakama haiwezi kuamua swala la kishirikina. Lakini mpaka imefikia mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa naye anakiri kwamba inaonekana watu ni matajiri kwa sababu ya kuua. Inaonekana kweli hali ni ngumu, na mpaka jicho la sheria linaweza hata likawekwa kando. Je, kwa uzoefu wako unafikiri mambo hayo yanaweza sasa yakasimamishwa vipi? Yanaweza yakaondolewa vipi katika jamii yetu? Labda serikali ifanye nini? Tukiachana na wamisionari peke yake, je, serikali ifanye nini na jamii ifanye nini katika kutafuta mali?
Serikali haiwezi hiyo hadithi. Unarekodi ipeleke mbali, haiwezi. Sababu serikali haiamini kwamba kuna uchawi, haiamini. Sasa hapa sasa wale serikali, vyombo vya serikali, wale wafanya, wale viongozi nao ndio wanaotumia uchawi huo. Sasa utashinda vipi? Taka kupata cheo, anakwenda kwa huyo mzee anapata cheo. Sasa uchawi ulitaka kupotea, umepungua, lakini sasa uchawi umeanza kuongezeka kutokana na vijana wa leo mna tamaa ya mali.
Ndio,
Vijana sasa hivi wanataka mali sana. Sasa hapo kupunguka iko kazi sana. Si
tamaa ya mali, tamaa ya madaraka kwa haraka bila hata kufanya kazi.
madaraka kwa haraka. Na hata kazi ukimpa hawezi, anaharibu kazi tu. Mimi nimeona watu wengi, mimi wengi tu nakuta kwamba mtu anapata madaraka na nini na kazi mbalimbali, anapopewa fanya kazi anashindwa. Kumataka tu pesa zile. Tupata zamu hapo.
Okay. Kwa hiyo kumbe chanzo kikubwa ni tamaa ya mali, tamaa ya madaraka kwa njia za urahisi bila kufanya kazi. Na kama sasa inaonekana hata tuna baadhi pengine ya viongozi wanafanya hayo mambo
Sio na baadhi wote tu karibuni.
karibuni wote. Na hili mimi kama ninakumbuka vizuri, nimekwisha sikia mambo haya kwa miaka mingi. Okay, umri wangu si mkubwa sana, lakini basi nimesikia mambo haya yakifanyika. Unasikia pengine uchaguzi ukikaribia watu watakwenda sehemu fulani fulani kama Bagamoyo, wengine Kigoma, wengine Tanga. Sijui hilo nalo limekaa vipi kutokana na uzoefu wako,
Meka tamaa ya mali tu na kitu gani? Mpaka unakwenda Tanga unakutafuta nini? Sasa shida yako upate maana yako upate pesa. Basi.
na pengine labda kwa mikoa kama ya Tanga vile.
Hakuna cha Tanga bwana. Sasa hivi mikoa yote mchanganyiko wa makabila sasa ishakuwa.
Ndio.
Lakini zamani zidaa za kiasilia walikuwa wanazitumia sio kwa kuua watu, walikuwa kujikinga tu.
Sasa siku hizi vijana watu wamekuwa na hasira, mtu na mtu anachukua ile anaanza kuitumia kwa mtu. Alafu na tamaa ya mali. Mali za zamani zilikuwa unakuta anatumia kwa ajili ya kwake tu, sio kuua watu ovyo. Unaweza kumkuta mtu ana kidonda mwilini mwake kikubwa, ana mang'ombe mengi. Kidonda kinapozidi kukomaa na siku yenyewe kidonda kikichechemaa kinauma, ng'ombe anazaliana sana. Unakuta alikuwa ni shida yake ni mali tu, sio kuua mtu. Kidonda tu alishatafuta madawa akajifanyia. Wengine anajifanya mpaka mahanisi na kwa hanisi sasa mtu pale apate mali.
Ni mambo ndio.
So naniuliza, utapeleka ripoti hizi?
Ndio. Mambo haya yana historia kubwa sana. Sasa kwa mfano, mtu ambaye amepata mali labda kwa kidonda, hicho kidonda pengine kilikuwa kinaitwaje sasa? Labda kulikuwa kuna jina ambalo kidonda ndugu.
Donda ndugu. Donda ndugu aliponi.
Donda ndugu.
Donda ndugu.
Maana yake ni nini? Mbona waite donda ndugu wakati ndugu tunajua ni mtu na uhusiano kati ya mtu na mtu?
Ndio mtu huyo. Sasa donda liko kwenye mtu. Ndugu si ndugu, ndugu yake. Yaani kidonda kile kiko kwa huyu, kiko kwa huyu mtu. Huyu sasa mtu huyu na kidonda ni cha kwake. Kwa hiyo donda ndugu
Na sasa pengine huyu mtu akiwa na hiki kidonda yani kidonda kinavyozidi kuchachamaa ndivyo anavyozidi kupata mali.
mpata mali ng'ombe kwa mfano na mang'ombe mengi na nini.
Ndio.
Ni hivyo ilikuwa hivyo.
Na sasa pengine labda
Wengine walikuwa wanatumia nyuki, wengine walikuwa wanatumia vitu vingi tu.
sasa nyuki anawatumiaje pengine?
Anawafuga ndani ya nyumba.
Sasa hawamuumi.
Za dawa yale, yani nyuki ya dawa yale, yana dawa yale. Na ya wala hata wewe ukipita hapa ya kuume. Hilo kilipiga linakuuma. Wewe liache tu vile na kuzunga liache bobo. Unapita tu.
Na sasa kwa mfano huyu mtu labda akifa,
Anarahisisha watu.
so anakurithisha zile mali, anarithisha na kile kidonda.
Na hiyo kama hutaki basi inapotea.
Kwa kweli naona ni mambo ambayo ni magumu sana.
Huko kwa Njombe nimewahi kuona mzee mmoja Makambaku. Alikuwa na mali nyingi sana. Alipokufa yule mzee, alipokufa kabla hajafa aliita mtu ambaye alikuwa anamtengenezea huko kwa Njombe. Hii ni ajana kwa vichekesho. Akamwambia kabla mjanizika mje mkamwite mtu fulani. Akaja na jogoo huyu jogoo Makambaku pale kwenye kona. Alipofika pale tumeambiwa bwana tusizike mpaka uwepo. Sasa ndio nafahamu. Kamtengenezea dawa, maliza kutengenezea dawa, sasa nendeni mkazike. Basi wameweza kuzika mpaka siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu naoga maji. Ya nne wakaanza kutaka kugawana mali. Msigawane mali, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Namna kugawana mali tawaambieni. Yule mzee alizaa mtoto huyu. Akaitwa mwana sasa, ndugu kaeni hao wote. Sasa namtaka fulani aje. Mtoto wake wa kwanza yuko wapi? Ndio akaitwa mtoto wake wa kwanza. Ameitwa mtoto wake wa kwanza, kaambia ndio huyu, mnamtambua, tunamtambua. Sema basi huyu ndiye aliyechaguliwa na baba yake atarithi mali. Sio mkichukua hii mali amkai nayo itawasumbua. Basi twende bwana mdogo. Ndio kaenda. Kumbe ile nyumba ilikuwa na ilikuwa na mavyumba kama 10 na kitu. Fungua kwanza, pili, watatu, wanne, watano, sita, saba. Kama vyumba 16 sijui. Ana anafungua mlango moja moja, fungua hapa, anafungua, naona hapa, fungua, fungua, kafungua kila mlango. Mlango mwingine ule wa mwisho ambao kulikuwa na kitu fulani alikuwa kameweka kwa. Anasema mlango ufunguo sina. Unaona mfunguo hizi ziko si za, milango vyumba si viko 16.
Ndio.
Sasa chumba cha 16 sina ufunguo. Isipokuwa ile mzee akatoa ufunguo mkononi, mfukoni mwake, akamwambia fungua humu.
Akampa yule mtoto wa kwanza, watu walisubiri pale nje. Kuja kufungua namna ya kuingia, akamkuta mama yake mzazi wa yule mtoto aliyekuwa mume wake na alikuwa mke wake na huyu mzee aliyefariki. Akamkuta mama yake alishazikwa siku nyingi, kaburi iko nje pale na miaka 10 na kitu. Ndio alikuwa anachukulia mali kutoka pale. Oh. Yule mtoto alipoangalia hivi mzima kabisa, mama yake anamwangalia hivi maskini. Hapo Makambako hapo. Basi ambia bwana mdogo, namfahamu huyu. Lile la muuza namfahamu, nani yako? Mama yangu. Basi mali zote ulikuwa unaziona hizo alizokuwa nazo baba yako zilitokana na mama yako huyu. Kaburi iko nje sasa, basi mama yako mzima huyu hapa. Kama unataka mali zitulie, mkubali huyu mama yako. Mshirikiane naye, sio umuoe, mshirikiane naye ili mali iendelee. Yule mtoto sasa, ngoja nije. Alipotoka nje hakuonekana mpaka leo. Wengine tunazungumza tu.
Pale mwanzo ulisema huyu mzee aliyeitwa ambaye ndo alikuwa yule mganga alipoitwa alikuja na jogoo.
Mganga yule
Yule jogoo
jogoo, yule jogoo aliwekwa ndani ya sanduku kwenda kuzika pamoja.
akiwa mzima hivyo hivyo.
Sasa kumbe ndakushangani. Yale mambo yale mambo mimi kule Njombe na kufahamu.
Hatari sana, hatari sana. Dunia hii imejaa mambo mengi.
Hamna, dunia imejaa. Ya hata Ulaya yapo haya. Ya hata Ulaya yako, Asia ndio siulize. Sasa kwanza sasa tuna uchawi huko. Nenda India, nenda Uchina, hasa India wacha. Haya mambo yapo haya. Basi tu. Sema tu serikali inakemea tu, lakini kali sana. Yule alikuwa anaongea kujikaza tu, lakini anajua kia mgeukia yule bwana.
Kwamba zile timu zinazofanya haya mambo zinafanya katika ustadi wa hali ya juu sana, kiasi kwamba wakisema wanaamua kukutafuta wewe wakufanyia wanaotaka kukufanyia, kama huna imani iliyo thabiti lazima watakumaliza.
Yanamsikiliza tu. Imani gani?
Pengine labda sasa unahitaji kuwa na nini ili uweze kujikinga na haya mambo?
Aweni kunyamaza tu bobo, hilo unakemea kemea, lakini unaleta kelele kelele sana. Ukileta kelele babu atakuingiza ndani ya box na uniform yako ya polisi. Narudi kwa baba yako. Speed speed. Sijui kama utapeleka kweli ndio hayo sasa. Wapi bwana, niko kazi sana.
Kwa kweli ninajaribu kufikiria, ninacheka, lakini ninawaza mbali sana. Katika karne hii ya 21 bado watu wanapambana kwa mifumo ambayo ni ya asili, lakini inaonekana na inathibitika kwamba ni ya hatari sana, kwa sababu
Kitu kikubwa kinachotakiwa bwana, sasa hivi watu waelimike tu, kwanza wasome. Ulaya yalikuwepo hayo yote, sio kusema yako Afrika tu, dunia nzima. Watu wakisoma wapate elimu fulani, itafutika tu, wasomeshwe, wasome. Watu wakisoma sana kwa kweli hali itabadilika. Kwani Ulaya ilikuwa hivi?
na ninaweza kukubaliana na hayo unayoyasema kwa asilimia kubwa, kwa sababu kweli bado kuna filamu mbalimbali tunazoziangalia katika kutoka nje, mataifa mbalimbali huko Asia, hasa China, Japani, wa Korea, lakini hata mataifa ya magharibi, unaona kabisa kuna filamu ambazo zinaonyeshwa watu wakiwa wanafanya mambo kwa
Elimu, elimu. Usiseme filamu watu amekwenda kule, yuko wa mzee wangu mmoja aliwahi kwenda kule London. Akaenda kumtembelea mzee mmoja saa 2 ya usiku. Akataka kupita kufika mpaka pale kwenye nyumba. Akamuona, akamkaribisha, akamuuliza umekuja na nini? Sasa nakuja kwa miguu. Umepita mitaa gani? Mitaa fulani fulani fulani. Je, mtaa fulani umepita? Sema umeona nini? Sasa mimi niko napita tu. Anasema siku nyingine usipite mtaa ule. Kuna black science. Kuanzia saa 12:30 hawapiti sehemu ile. Hayapo dunia nzima bwana, yapo.
Ila tu serikali inafanya vizuri inakemea, lakini kikubwa wajitahidi kusomesha na wasisomeshe kwa kubabaisha. Watu pate elimu hasa. Itapotea tu hii.
Okay. Pengine labda unaposema elimu hasa unamaanisha nini?
Wasoma, sisomeshe mama vyeti ya kubabaisha babaisha.
Okay.
Alafu kutengeneza kitu kwa baadaye yani amesoma alafu atengeneze kitu yeye hataki. Yaani amebabaisha kacheti tu ili apate hela. Sasa hapo ndo hamna kitu. Elimu kikoma kabisa itapotea. Kweli elimu ndio nzuri, elimu kikubwa ni elimu.
Ndio. Basi mimi nashukuru kwa muda wako, nashukuru kwa uzoefu wako, nashukuru kwa hayo yote, kwa sababu basi ni historia ambayo ni kubwa, ambayo imejaa mambo mengi mazito katika taifa hili, katika ulimwengu pia. Lakini basi ni kitu ambacho kinajaribu pia kutukumbusha sisi kwamba tujipange katika maisha yetu ya baadaye, hasa sisi vijana, ili mambo yaweze kwenda tofauti baadaye. Tunahitaji kwa namna yoyote kusoma kwa bidii, kuweza kuwa na elimu na kuweza kuwa na ujuzi, ili kuondoa baadhi ya mambo haya ambayo yamekuwa yakiendelea.
Ifutike kichwani hiyo. Atapotea tu.
Basi mimi nakushukuru sana, nimejifunza mengi na pengine tutaendelea kukutafuta kwa baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakisumbua jamii katika bara letu hili la Afrika na katika taifa letu. Basi mimi nakushukuru sana na Mungu akubariki sana.
We hope you enjoyed the program and will join us back for another show on WCAT Radio. This is Sebastian Mahfood. Good day.